Rehema, kwa kushikamana kwa pamoja kwa ajili ya utukufu uweze kurudia Yesu. Kila nguvu zote za giza, kila visirani vyote Jehova, kila roho yote ambayo imejiinua na jangwa ya korona, tunakataa asubuhi ya leo. Imeleta vitisho na uoga hata kwa wengi. Bwana wa mabwana, tunaomba tu ya kwamba utaendelea kutuzuilia Yesu, utawazuilia wengi hata wale ambao wamepatwa na ugonjwa ya Yesu. Wewe ni daktari juu ya madaktari, walio wagonjwa na magonjwa mengine wanapokea uponyaji katika jina la Yesu. Asante kwa maana utaanza nasi Yesu, tunapoona mwisho wake tutalishukuru, tutaliinua jina lako. Asante kwa maana utatunenea mahali hapa, utatuinua Jehova na kupitia sifa na kuabudu. Sifa na utukufu ni ukurudie Yesu. Hata waimbaji na waita mikononi mwako, wanapotuongoza tunaomba tu Roho wako akawe juu yao. Wacha Baba ukawatie nguvu asubuhi ya leo, na sifa na utukufu zitakuwa ni zako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Katupigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine wa kwenda kumwabudu Bwana na kumsifu. Na nitawaalika tu waimbaji siku ya leo mkakaribie mahali hapa ya kwamba tukamtukuze Bwana kwa roho na kweli, najua ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi. Karibu sana na Mungu awabariki. Tuwapigie makofi wanapokuja. Amen.
Unatupenda namna hii Jehova, na unatujali Mwana wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwenye hekalu Baba, tunakushukuru, tunainua jina lako Jehova. Tunasema Baba, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Jehova. Tunasema Baba, hakuna mwingine zaidi yako asubuhi ya leo Jehova. Tunasonga mbele ya kiti chako Mungu aishiye milele. Wacha Baba yangu ukaweze kuwa pamoja nasi Mwana wa Mungu. Wacha Baba ukaweze kuwa na kanisa lako Mungu wa Israeli. Na hata sifa na utukufu tukurudishie Mungu aishiye milele. Asante Mtakatifu wa amani kwa kutupenda namna hii Jehova. Asante Baba ni kwa kutujua Mungu wa Israeli. Asante Baba ni kwa kutujali kikamilifu kwa amani. Pokea sifa Baba, pokea utukufu wote Jehova, ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Jemedari Jehova, tunaziacha chini ya ulinzi wako Mwana wa Mungu, tukivunja na kuharibu kila nguvu zote za mwovu shetani Jehova, zishindwe katika jina la Yesu. Tunakanyagia chini katika jina la Yesu. Pamoja nasi Mwana wa Mungu. Huyu ameingia Baba akiwa mgonjwa, huyu ameingia Baba akiwa amefinyika Jehova, huyu ameingia Jehova akiwa Baba haujui Mwana wa Mungu. Wacha Baba ukaweze kuzuru, wacha Baba ukatusaidie Mwana wa Mungu, ili Yesu tunapotoka kwa mlango ile Jehova, tutoke Baba tukiwa tofauti Yesu. Asante Baba ni kwa sababu wewe ni mwaminifu nasi, ni wewe Baba ukiwa katika kiti chako cha enzi, kwa jina safi la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu, ninaomba na hata kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafurahia Mungu asubuhi ya leo. Ni wakati wa sifa. Tumsifu Mungu kwa sababu tumekaa sana. Kama kuna mtu aliwahi sifu kwake na akarukaruka kidogo. Haleluya. Sasa hapo tunaambiwa tuende katika hekalu la Mungu, tukutane mahali pale ili tuweze kupata ushauri kutoka kwa Biblia takatifu ya Mungu, pia tumsifu pale, tumwabudu hapo vile tumekuwa tunaambiwa. Sasa ni wakati wa sifa.
Sehemu yangu nilivyotoka nyumbani mwangu, kila mmoja vivyo hivyo. Baba, hata kila mmoja akapokee vile ulivyomwandalia wewe. Asante Mungu, asante kwa wote, asante hata kwa bishopu wetu. Hakika ni wewe tu ukapate kuonekana. Sifa na utukufu zikurudie. Asante kwa wote tumeonana, hatujawahi onana. Hakika wewe ni mtakatifu. Uinuliwe, ushujudiwe leo na hata milele, maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tena tumeamini. Pigia Yesu makofi. Asante Yesu, asante Yesu. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema tena mwaminifu. Ametupatia nafasi nzuri, ni wakati wa mnenaji. Kwa hivyo mnenaji umekaribishwa sana katika jina. Tupigie mnenaji wetu makofi katika jina la Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Acha tumkaribishe hivyo. Neno linapokuja ni letu. Karibu mnenaji, wakati ni wako.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa vile amenilinda hii wiki yote. Tangu makanisa yafungwe, najua last week ndio tulikutana mara ya kwanza, na hii ni wiki ya pili. Kuna wala tulikutana wiki jana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawaambia karibu sana. Wacha tu tumshukuru Mungu kwa vile ametuwezesha tumefika kwa nyumba yake ili tukamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bishop alinipigia simu jana akaniambia hataingia, wanasikia vizuri, lakini nadhani saizi yako salama. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati mgumu kwa dunia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikaone ni wewe tu, huu ni wakati mgumu sana kwa dunia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati mambo mengi yameharibika, yale mambo binadamu alikuwa amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Wengi kuna wale walikuwa wakigraduate mwaka, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hawata graduate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hata kampuni kuna zile mipango zilikuwa zimepanga, lakini hiyo mipango imeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Wacha tumshukuru Mungu kwa ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote ni kuonyesha kuna mwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kuna mahali Biblia inasema utaweza ukapanga, lakini ni Proverbs, lakini mwamuzi mkuu ni nani? Ni Mungu. Ndio unaona ni vizuri kwa kila jambo ambalo tunalopanga Tumweke Mungu mbele. Hatujui kesho itakuwa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukianza hii mwaka, wengi tulikuwa tunaona mwaka jana ndio ulikuwa mbaya kabisa, huu mwaka ungekuwa mwaka mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi hata walikuwa wamepanga saizi watajenga nyumba. Wengi hata tunaongea nao wananiambia, bwana, hii mwaka ndio nilikuwa napanga nijenge nyumba nini, lakini sasa sitafanya nini? Wengi hawana kazi. Kuna wale tunafanya nao kazi walifutwa kazi. Kuna rafiki yako alikuwa ananiambia, unajua kuna wenye wamefutwa kazi saizi hata nyumba hawajajenga nyumbani, miaka yote wamefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saizi ndio mtu amestuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wacha kila jambo tufanye nini? Tumshukuru Mungu na tumweke Mungu mbele. Hata serikali yenyewe kuna mipango ilikuwa nayo, ilikuwa imebudget, ikaweka pesa, ikikusanya ushuru kiasi fulani, ilifanya mambo fulani, lakini hiyo mambo sasa hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii dunia iko na mwenyewe na ni yule Mungu tunayeabudu, yeye ndiyo tunayestahili kutegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi namshukuru Mungu juu wakati nilikuwa siendi kazi karibu miezi 2 hivi, nilikuwa nazunguka. Kuna pastor fulani anaitwa Pastor Gentro wa United Pentecostal Church, tulikuwa tunazunguka kuhubiria watu. Tulizunguka sana, mahali tulikuwa tunaomba huko juu kwa uwanja karibu na hapo, sikuwa najua msitu fulani na huko. Maji tulikuwa tunaomba mpaka mtu anakuja kuokoka mahali tunaombea tu. Alikuwa na marasta, nilipeleka hapa chini aka. Sasa wakati nimerudi kazi, wakati mara ya kwanza nienda naenda kupima corona, hata nilikuwa naogopa. Tulikuwa nazunguka tu. Najua wengine mlikuwa kwa nyumba mnaogopa msikaende nje mtapata ugonjwa, si ndio? Ukiuliza bibi yangu, si mimi nilikuwa natoka nje. Nazunguka. Sasa wakati kampuni iliamrishwa tuende tupimwe, kuna jiuliza mimi vile nimezunguka mimi ndio nitapatikana na hiyo ugonjwa. Lakini sikupatikana na hiyo ugonjwa. Nimepimwa kama mara 4 hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bishop alinipigia nikiwa Busia. Nilifika kwa nyumba saa 6 usiku. Hata nilikuwa nafikiria, najiuliza nini nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikifika Gilgil, kuna ile nyimbo Angela Chibalonza alikuwa anaimba, tazameni Musa ama ni wamtazama, wacha hiyo nini, I think wale waimbaji mnajua. Tazameni juu Yeah, that thing, that is the song iliingia kwa roho yangu nikiwa imagine Gilgil sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati nilikuwa nimetulia, ndio hiyo wimbo ikakuja. Nilifika saa 6 ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kupanga nini utakuja kuwahubiria kama nyinyi nisimame mbele yenu. Kwa nafikiria sasa hiyo ndio wimbo ilikuja anyway. Ujumbe wa leo ni wakati wa kumrudia Mungu. It's the time turn to God. Huo ndio ujumbe. Wacha nisome, tuende katika kitabu cha Numbers, kwa Kiswahili ni Hesabu. Numbers kwa Kiswahili ni Hesabu. Kuanzia this Numbers chapter 21. Hesabu sura ya 21 kuanzia 4 hadi 9. Wacha nisome juu ya masaa. Then they journeyed from Mount Hor by the way of the Red Sea to go around the land of Edom. And Saul, niangalie masaa juu tunastahili kuchukua 30 minutes. And Saul, then they journeyed from Mount Hor by the way of the Red Sea to go around the land of Edom. And then Saul of the people became very discouraged on the way. And the people spoke against God and against Moses. Why have you brought us up out of Egypt to die in the wilderness? For there is no food and no water, And our soul loathes this worthless bread. So the Lord sent fiery serpents among the people, and they bit the people, and many of the people of Israel died. Therefore the people came to Moses and said, "We have sinned, for we have spoken against the Lord and against you. Pray to the Lord that he take away the serpents from us." So Moses prayed for the people. Then the Lord said to Moses, "Make a fiery serpent and set it on a pole, and it shall be that everyone who is bitten, when he looks at it, shall live. So Moses made a bronze serpent and put it on a pole, and so it was. If a serpent had bitten anyone, when he looked at the bronze serpent, he lived. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa kwa hiyo kastori lazima tuangalie mambo kama mawili matatu. Wakati tunamrudia Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unamrudia Mungu, the first condition ya kumrudia Mungu ni kukubali. First you have to accept that you are a sinner. Lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mtu unajaribu kumwambia umefanya vibaya, mnaongea namwambia hii kitu unaona umefanya vibaya, lakini tu hataki kukubali, na yeye anazunguka analeta story ya kutetea ile kitu alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa Waisraeli walinifurahisha sana juu walikubali ni wenye dhambi. Sasa ukishakubali mwenye dhambi, najua kuna wakati mtu anakuambia hey, niombee, niombee sisi wenye dhambi. Mimi kitu cha kwanza namuuliza ni dhambi gani hiyo unafanya unataka nikuombee? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiteremka kwenda chini, hebu angalia verse 7, verse 7. Nataka kila mtu angalie verse 7. Na mimi nadhani kila mtu ako na Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu anastahili kuwa na Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo istahili ukuje kanisa bure, istahili ukuje na Biblia. Ndio ona haya tunaongea ni yale iko kwa hiyo Biblia ama ni maneno tunaongea hapa ya Bunwasi. Nataka verse 7. Therefore the people came to Moses and said, "We have sinned, for we have spoken against the Lord and against you." Identify. Be specific. Wakati unatubu, ni dhambi gani hii umefanya unatubu? Wacha kusema Mungu Baba, natubu kwa zile dhambi nimefanya. Ni dhambi gani? Sema specifically. Kama ni wewe ni msherati, ambia Mungu mimi ni msherati. Hiyo dhambi itaja. Unaona Waisraeli hapa. Therefore the people came to Moses and said, "We have sinned, for we have spoken against the Lord." Si kutoka hapo juu. Haya, kutoka juu, by the way, and the people spoke. Si unaona verse 5. Angalia hiyo dhambi walikuwa wanafanya verse 5 ndio hii wanakuja kuisema verse 7. And the people spoke against God and against Moses. Walikuwa wananung'unika. They spoke against God and they spoke against Moses. Sasa kwa huu wakati wa corona, sinaonanga hata kuna rafiki yangu nilikuwa namuona chenye anaongea tu watumishi. Eti sasa watumishi wako wapi waombee watu wa corona? Sivyo ndio wanasema? Hata sisi si kama tunasemanga hivyo ama ni wale wa nchi peke yao? Eti sasa hao mabishop wako wapi? Hao mapasta wako wapi waombee watu wa corona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunaomba, si tunakuombea Mungu akuponye. Ni pastor anaponyaga kweli? Sasa ukiomba Mungu anyamaze, kwani ufanye nini? Unataka pastor afanye nini kama Mungu amenyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Kwani Mungu haoni watu wanakufa?
Amen.
Mungu haoni hii corona inaua watu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunafanya dhambi hadharani, eh? Si watu wanafanya dhambi hadharani kabisa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni gayism, watu wanaoa wanawake kwa wanawake, Kwa wapi? Kwa kanisa. Sasa wakati Mungu ameachilia ugonjwa imekuja na ameamua kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaanza kuongea vibaya juu wa watumishi wa Mungu. Eti wako wapi hawa? Wako wapi hawa walikuwa wanasema wanafanya miujiza? Ni Si Mungu ndiye anafanya miujiza. Mungu ndiye anatenda miujiza. Mungu kama ameamua kunyamaza, si kuna wakati hata wewe mtoto wako analialia, si unaamua kunyamaza, wacha alie kwanza ndiye apate adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kabisa binadamu siku hizi kama kuna kitu wameweka mbele ni pesa. Pesa. Wewe angalia mambo vile yanavyotendeka. Wajane wananyang'anywa mashamba live. Mjane ananyang'anywa shamba. Ndugu za mama, Mimi nashangaa sana, mjane amebaki, badala tumsaidie, tena ni mashamba tunamnyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuua juu ya pesa. Anataka mali yako na anakuua uhai, anakutoa uhai kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mpaka saizi eti hapa Kenya ile pesa imetolewa msaada hii ya corona. Na watu hata waone hawaoni aibu. Ni kuiba tena wanaiba. Ni kuiba tena hiyo pesa wanaiba. Yaani, So hawa Waisraeli walikuwa specific hata waliporudi kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua inastahili hata sisi wa Kenya turudi tena kwa watumishi wa Mungu tuwaambie tafadhali, tunaomba msamaha, tumeongea vibaya juu yenu. Kama kuna dhambi saizi uwe na Andrea, ni ile ya kuongea vibaya juu ya mtumishi wa Mungu saizi. Bwana Yesu asifiwe. The first condition, wakati tunamrudia Mungu ni vizuri kabisa uwe specific, ni dhambi gani huwa unafanya. Wacha kujumuisha wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana walikuwa specific, wakasema therefore the people came to Moses and said, we have sinned against the Lord and against you. Pray to the Lord that he take away the serpents from us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe specific wakati tunamrudia Mungu. Tusikatiane rahisi maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati mtu ananiambia niombee, nakuombea nini? Na kwa nini nikuombea na mimi naona wewe uko vizuri, uko na nguvu? Eti niombee sisi, eti niombee ukienda kanisa uniombee. Hapana, wewe uko na nguvu, tuende kanisani ujiombee tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikanungunike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafadhali tusikanungunike. Tumshukuru Mungu juu ya hii corona na tutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila hatuwezi kusema eti ni taifa la Kenya peke yake limeenda kinyume na Mungu. Hapana, ni dunia mzima tafadhali. Sio taifa la Kenya peke yake. Hizi nchi zimeendelea, zilikuwa zinabishana na vile ziko na ile nguvu ya kutengeneza nuclear. Zile vile zitagonga nchi nyingine. Na ushupavu. Sasa hizi kuna kuongea juu ya nuclear kweli? Hata mkienda kwa mitandao kuna mambo ya nuclear sasa? Hakuna mambo ya nuclear. Hakuna ubabe. Unajua Mungu ni mwerevu sana. Aliangalia. Kuna wale wanajigamba sasa mimi nimeenda university, naenda kupata degree, sio? Na hiyo university mnajua hiyo ujinga huko, zile dhambi zinafanyika huko. Si masomo yamesimama sasa. Ni hii inaonyesha nini? Hii ugonjwa inatufundisha nini? Mungu ni mkuu kuliko ile degree tuko nayo. Mungu ni mkuu Inasimamisha mpaka makampuni nayo ile mambo serikali ile mambo ilikuwa imepanga yote inasimama. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu. Kwani unamaanisha ugonjwa Mungu hajaiona? Wewe niambie, kama Mungu amepatia binadamu akili, anatengeneza ndege. Si ndio? Amepatia binadamu akili. Anatengeneza ile chombo ya inafaa inaenda to other planets. Wale wanasayansi wameenda. Wameenda huko juu. Wameenda Mars. Wewe unaona ile chombo iko huko, lakini inaleta ripoti duniani. Huyo Mungu ndio tena tutaomba apatie binadamu akili, anaitia atengeneze dawa. Huyo tena ndiye amewanyima. Huyo huyo si ni huyo tu tena amewanyima, anaitia ya kuleta hiyo dawa. Wewe niambie, huyu Mungu vile ametuumba na hii akili mpaka tunatengeneza ndege, yeye ni Mungu aina gani kama anapatia binadamu akili ya kutengeneza ndege na hii vitu, hii teknolojia yote binadamu ako nayo iko hii dunia? Huyu ni Mungu aina gani? Huyu Mungu vile aliumba hii dunia akaumba mwezi, wewe angalia. Angalia vile aliumba minyama. Mpaka binadamu anatumia akili ya minyama hata wakati wanaenda vita. Binadamu anaangalia vile mnyama anapigana na binadamu naye anaiga. Wewe unaona wakati mnyama wanawinda kitu, unaona vile wanapitia ule upande na hiyo upande mpaka wanakata. Na askari wakati wanavamia mwizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unaona ile pattern wanatumia, unajua ile pattern ni minyama wanaiga. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kumrudia Mungu, na huu ni wakati wale wako na shida tuwasaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni wakati wale wako na shida, kuna wale kazi zimeisha, kuna wale hawana chakula kwa nyumba. Tafadhali kile ulicho nacho kidogo tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni wakati mpaka serikali nazo zinastahili zirudi kwa watumishi wa Mungu. Saizi hakuna mambo, si hata marais hii corona imewaua. Ama huu ni wakati sasa turudi kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tafadhali wewe ndio usikajiingize kwa matata ukiona watu wakiongea kinyume juu ya watumishi wa Mungu. Watu ukiangalia kuna watumishi fulani sana watu wameonea sana, wale wanaojulikana. Najua bishop wetu yeye anajulikana hapa hapa, si ndio? Si bishop wetu anajulikana. Unajua kuna wale wanajulikana sana, si ndio? Si hata nyinyi mnajikuta mkiongea vibaya juu yao kwa mtandao. Wengi naona wanatusingi prophet ya Mungu. Eti ni wa mashetani. Wewe uko na evidence. Umekaa na yeye na wewe unaenda kuchangia. Unajua kitu huna evidence, tafadhali. Usikajiingize. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hata tulikuwa tunafanya crusade hapa, tulitembea hivi. Wewe wakati tulikuwa na wewe ni nini tulipata wale wanaongea juu ya kanisa hapa juu? Tulikuwa na wewe, wewe ulisikia, si uliona vile mama eti ni ile kanisa watu walipigana hapa. Yule mwingine naye Mungu akamwambia akamwambia hapana. Si yule mwingine alisema mtoto yake anakuja